Sheikh Kabi ameyasema hayo katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya jimbo la Kikwajuni wakati akizungumza na waumini hao na kuwataka kuzidisha kusoma sana Qur'an katika miezi mingine na siyo kipindi cha Ramadhani pekee. Akitilia mkazo swala la ushirikiano, Mufti Mkuu amewapongeza walimu na wazazi kwa kuwa kitu kimoja, hali iliyopelekea wanafunzi hao kufanya vizuri katika mashindano yao.
Waman ibtagha huda min ghairihi adallahu Allah, na mwenye kutafuta njia za uongofu isiyo kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anampoteza, mbele akapotea. Wa huwa hablullah almatin, ndio kamba Mwenyezi Mungu iliyo madhubuti. Kwa hiyo tumekaa hapa kama alivyosema, tuatasimu hablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hiyo tumekuwa tumekusanyika kwa ajili ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusifarikiane, lisitokee jambo likatufarikisha, ima hawa ya nafsi yetu au kutaka mali zetu au ndoa zetu au watoto wetu au mambo mengineyo yasitokee yakatufarikisha. Lazima tukashikamana na kamba hii, Abdullah al-Matin, wa atasimu hablillahi jamia wala tafarraqu.
Mbunge wa jimbo la Kikwajuni Mheshimiwa Hamadi Yusuf Masauni, ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema mashindano hayo ya Qur'an yasihusishwe na itikadi za kisiasa na yana lengo la kukuza vipaji vya wanafunzi wa madrasa katika jimbo zima.
Ili madrasa hizi na walimu hawa waweze kufanya shughuli zao katika mazingira mazuri zaidi.
Juzuu zilizoshindaniwa katika mashindano hayo ni juzuu ya kwanza ambapo Mohamed Khamis wa Madrasatul Mardhiya amepata alama 100 na mshindi wa kwanza wa juzuu ya pili ni Rahma Muhammad Said aliyepata alama 99 kutoka Madrasatul Ula Islamia. Kwa upande wa juzuu ya tatu, mshindi wa kwanza ni Yasir Othman aliyepata alama 92. Mwingine ni Taha Suleiman kutoka Madrasatul Mabadil Uli Islamia aliyepata alama 94 wa juzuu 7, ambapo washindi wote walipata zawadi na fedha taslim kila mmoja. Akizungumza kwa niaba ya washindi wenziwe, mwanafunzi Taha Suleiman amesema ushindi huo si kwa uwezo wao pekee, bali ni jitihada nzuri kutoka kwa walimu wao. Wakati huo huo,
فوقاهم الله شر ذلك اليوم.
Akizungumza katika hafla, amesema endapo wazazi watakuwa na mwamko mzuri wa kuwasaidia walimu katika mchango wao wa kutoa elimu ya Qur'ani kwa watoto wao, itawasaidia watoto kuhifadhi kitabu hicho kitukufu ndani ya mioyo yao. Mheshimiwa Naibu Waziri amesisitiza wanafunzi hao kusoma Qur'ani kwa kujitolea kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Alaq.
Na nyinyi wazazi, wapeni mashirikiano ya kutosha ili watoto wetu waendelee kuhifadhi Qur'ani.
Mwalimu mkuu wa madrasa hiyo ndugu Neema Abrahman amesema licha ya juhudi wanazozichukua za kuwasomesha wanafunzi hao, lakini wana upungufu wa walimu kutokana na walimu wengi kukata tamaa ya kujitolea kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Pia wanakabiliwa na tatizo la udogo wa jengo la chuo.
Chuo mbali na maendeleo hayo tuliyoyataja, lakini pia kina matatizo. Kwanza, uchache wa walimu kulingana na hali za maisha. Kwa hivyo walimu wa kujitolea tunakuwa tuna tabu kuwapata.
Naye mwakilishi wa Bumbwini Mheshimiwa Mtumwa Pea amewaahidi walimu pamoja na wanafunzi wa madrasa hiyo kuwasaidia kuwatatulia baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Suala la mlango nimelichukua na tayari wakati wote mlango wao utafika, tayari ushakwenda kuchongeshwa geti. Wakati wote mlango wao wataupata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini jengine walichokizungumzia vikalio humu ndani, nachukua ahadi mabusati yote ya ndani ya humu ndani nitayaleta mimi.
Nikiripoti kutoka Bumbwini, mimi Mgeni Ali wa ZBC.